Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini mkoani Tanga Omari Kigoda amekosoa kauli ya baadhi ya watu kuwa akiwa bungeni amekuwa hazungumzii kero za wananchi wake na badala yake kukaa kimya. Kigoda amekosoa hoja hiyo Julai 26 wakati akiongea na wananchi wa kata kwa Magome wilayani hapa kwenye sherehe za kuwasha umeme kwenye eneo hilo ambalo kulikuwa hakuna huduma ya umeme kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kuna hoja zinaletwa na watu wa hovyo hovyo. Mimi sijaenda pale kubwabwaja. Mimi nimeenda pale kufanya kazi. Na kila mtu ana staili yake ya kufanya kazi. Sasa kuna watu wanakuja na hizo hoja, mbunge mwenyewe hata haongei. Naongea nini sasa? Umeme si huu. Niseme serikali yangu? Wakati naona kuna magreda, leo kuna watu wa TANESCO wanawasha umeme, maji tunarekebisha. Si nitakuwa kichaa tena? Anayelia mwache alie. Mimi namwangalia tu.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni Meshack Masanyiwa amewataka wananchi wa Handeni kulinda miundombinu ya umeme iliyopo kwenye maeneo yao, kwani wao ndio wahusika wa kulinda.
Rai yangu kwa wananchi wa kwa Magome, miundombinu ya umeme tayari imeshafika. Kwa hiyo ombi letu watuunge mkono, waje walipie, tuwawekee umeme majumbani kwao. Haitapendeza kuona miundombinu serikali imeingia gharama kubwa kuleta miundombinu ya umeme karibu na kwao, alafu matokeo yake isipate wateja. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda amemuomba mbunge kuhakikisha anaongea na waziri wa nishati kuona umuhimu wa kusaidia kupatikana nguzo kwa ajili ya kusambazwa kwenye maeneo ya karibu na transformer iliyowekwa kwenye eneo hilo.
Lakini mbunge tunaye awasiliane na waziri ili tupate nguzo angalau sehemu zitoke hapa ziende kule. Hakuna sababu ya kupiga kelele. Kuna mbinu ambazo nyingine tumezizungumza. Kwa hiyo mbinu hizo umeme utawafikia kule mlipo.
Aidha, wananchi wa kwa Magome wameishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutekeleza ahadi ya kuwapelekea huduma ya umeme, kwani ilikuwa ni muhimu sana kwao.
Waziri alituahidi na kweli wametekeleza. Hilo linatupa faraja kwamba kweli wanaloongea linafanyika. Na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kutuletea huu mradi wa umeme. Tunajua kutakuwa na maendeleo. Vitu ambavyo vinataka viboreshwe, maji hatuna, napata tu maji kutoka makorongoni.
Zaidi ya wananchi 10,000 wa kata ya kwa Magome wilayani hapa wanatarajia kunufaika na huduma hiyo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
E bwana, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.